Alright. Hujambo na karibu kwenye Vijimambo wakati huu, natumai basi ubuheri wa afya. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuende kwa pamoja, na leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie kwa kiduchu tu, na ni tabia mbovu haswa msimu kama huu, na karibu tena zaidi. Na kabla tupate kuendelea zaidi, niruhusu basi moja kwa moja nikukumbushe kwamba iwapo basi hujai subscribe, karibu kwenye channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Narudia tena, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Naam. Ruhusu tuende pale kwa pamoja. Kuna hii tabia. Kuna watu ambao wanajifanya maotero wa kufanyia wengine mtihani. Naam, mtihani vipi? Wakati mtu amefika mahali, especially msimu kama huu, wakati mtu ameoa na mke, ameenda naye ushago, unapata kuna wale ambao kule ushago wanataka kusema tunataka tuone kama huyu mke ni tosha, huyu mke ni tosha ama ni garagaria tu. Kwa hivyo wanataka kumfanyisha mtihani. Sehemu zingine unapata wanafanyisha mtihani wa kusonga ugali. Kama hujasonga, unajua saa hizo msimu kama huu watu wamekuja, ni unajua kuna sehemu kama kule nakotoka hakuna cousin, so wote wanakuwa ni brothers, brothers and sisters. So wanakuja, unaweza pata familia moja iko na watu 20, watu 15. So imagine huyu mwanadada ametoka kule kwao, walikuwa watu wawili labda mmoja, alafu ndio huyu anaambiwa apike, asonge ugali wa watu 15. Inakuwa ni mzigo kwake, na akili ni akipika ikikosa kuiva vizuri ama ikuwe na zile mazimbunda, zimbunda ni hiyo unga unga, ikikuwa hivyo basi inamaanisha kwamba hajatosha mboga. Naam, kwa wengine nao wanaenda unapata kwamba ni kupika chapati. Mtihani ni kupika chapati. Unaandaa chapati, unataka kuona utaunda chapati ambayo inakaa kama okay, tulikuwa tunaita chapati ngumu kama mawe. Lakini wengine anasema ni kama Sacramento, Sacrament ama okay, wacha nisiongee mbaya. Wanasema kwamba unatoa ni kama ni burnt offering ama ni chapati, yani ni soft ama ni ngumu. Kwa hivyo ukikosa kuunda ile soft, unajua sometimes once in a while mtu anaweza fanya mistake, asahau hatua moja, then inaharibu everything. So wanataka kuangalia sehemu zingine, wanataka kuona kama unajua kupika pilau, pilau? Uandae pilau. Kuna sehemu ambazo itabidi uangalie kama unajua kupika modhokoi ama mokimo. Kwa hivyo basi sehemu tofauti tofauti, na kwa hivyo najiuliza huyu ni mke wa mume wake ama ni mke wa familia? Of course in an African setup walikuwa wanasema our wives, our wife, yani mke ni wa boma, lakini atakuwa anapikia boma, kwani ameolewa apikie boma? Na je, chakula anapika cha familia yake kile kimeiva ama ni hao ndio kuamua? Na tena mbona wangojee basi ashaoa, ni mke wa mtu already, alafu ndio wanakuja kumfanyia mtihani. So wakati watu wameenda, sometimes si mambo na mtihani, sometimes ni kutaka kutumia mtu vibaya. Juu amekuja wanamwachia kazi zote, tunataka tuone kama ako responsible. Eh? Ni mtu ako responsible, akimaliza ataosha vyombo, ataosha nyumba. Yani wanataka kumpatia kazi. Kwani ulienda kama mfanyikazi ama ulienda kama wewe ni mmoja wa familia? Kuna mitihani zingine za ajabu ajabu ambazo si ni tabia chwara. Mnapatia mtu mtihani, oh, tunataka tuone kama anajua kupika chapati, eh? Haya, tunataka tuone, wacha mzee wake akuje, nataka tuone kama ako responsible, kama atakuja na shopping ama hapana. Sometimes ni kutaka kutumia mtu vibaya. Mnataka kuona mwanaume ni responsible ama anakuja na shopping ama hapana. Hiyo ni tabia mbaya. Unaweza kupima watu na already, na nikikwambia kwamba you are too late kwa sababu walishaoana. So mtihani ni wa unataka kuharibu ndoa yenyewe. Hiyo ni tabia mbaya. Kwako wewe mwenye tabia kama hiyo, unafika mahali unapatia watoto wa watu mitihani ndio sijui ndio qualify nini. Hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo kwa ati unasema ametosha mboga. In fact, kuna ndoa ambazo zimeharibika tu kwa sababu ya watu kama hao. Wameenda, wameanza, alafu wameanza kuongea vibaya. Na kidogo kidogo kama mwanaume huyo ama mwanamke huyo hana msimamo, atafika mahali aanze kuona the partner in a negative way. Na mwishowe upendo utakoma tu, utaisha. Alafu apata amebaki, wameachana, ameharibu ndoa yenyewe. Kwa hivyo please, wacha kuenenda pale nia yake ikiwa ni kuharibu ndoa. Ati nataka kupeana mtihani. Mtihani wewe ndio mtahiniwa. Wacha za ovyo. Anyway, kwenye sehemu ya Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo. Yule utafanyia mtihani, fanyia mtihani yule wako, awe mume wako, mke wako na kadhalika. Lakini ukaenda kwa wenyewe unamfanyia mtihani ati oh, maanti wamekaa.
Sister wamekaa, mashemeji wamekaa, wanangoja mke wa mtu apike, alete kwa meza, apanguze meza, aoshe vyombo. Yaani huo ni mtihani. Hey, ni kutumia mtu vibaya bana. Mnafika mahali kwa sababu ni wakwe, ni kule ambako umetoa mke, wanataka waache majukumu yote wakuachie wewe ndio waone kama umetosha mboga. Mboga gani? Mboga ai. Wacheni, ni nia tu ya kutaka kutumia mtu vibaya. Hiyo ni tabia mbaya. Kama ni mmoja wao, achana na tabia chwara kwenye sehemu ya Vijimambo wakati huu. Tabia chwara, achana nayo. VMM kipenda Victor bado Mandala, nikumbushe kwamba nafika ukingoni, nikumbushe kwamba subscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure number one, umeclick tu kwa neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana. Subscribe na bye bye.